Mtazamaji wa Mpenja TV, tayari kikosi cha Simba Sport Club kimefika hapa. Mabingwa hao wa kombe la Muungano, washindi hao wa kombe la Muungano. Kama unavyoweza kushuhudia, mashabiki wa Simba wamefika kwa wingi wao hapa kuja kuilaki, kuja kuipokea timu yao hii pendwa, kuja kuwaona wachezaji wao, kuja kuwashuhudia mashujaa wao. Israel Patrick Mwenda huyo amefika hapo bwana. Kibu Dennis Kibongera kwa ubingwa. Kibu Dennis Prosper huyo mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club amefika hapo. Kama unavyoweza kushuhudia wachezaji hawa wa Simba na viongozi ambao tayari wamefika hapa kwenye basi la timu tayari kwa kuianza safari mara baada ya kutoka kutoa ubingwa wa kombe la Muungano kwa kuifunga timu ya Azam FC. Goli pekee la Babacar Sarr, kiungo huyu wa Simba Sport Club, lilitosha kabisa kuhakikisha kwamba mnyama anaongeza kombe jingine kwenye kabati, anaongeza kombe jingine kwenye kile kikombe, kibegi cha makombe. Siku ya jana katika mchezo huo, basi kupitia goli hilo la Babacar Sarr iliwawezesha Simba Sport Club kuweza kuibuka na ushindi, kuibuka na ubingwa wa michuano hiyo ya kombe la Muungano. Mzamiru Yassin huyo mchezaji wa klabu ya Simba ambaye amefika hapa kama unavyoweza kushuhudia mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV. Hilo ni shangwe la mashabiki wa Simba ambao wamefika hapa kuwalaki na kuwapokea wachezaji wao katika eneo hili la bandari ya hapa Dar es Salaam. Shangwe ni kubwa kwa mashabiki wa soka, mashabiki wa Simba ambao wamefika hapo. Kama unaweza kushuhudia, hao ni baadhi ya mashabiki nguli, mashabiki ndakindaki wa Simba. Kemzi Wanda huyo ambaye ni moja ya shabiki ambaye alisafiri na timu kuelekea kule Zanzibar na hatimaye wamerudi na kikombe. Kama wasemavyo Waswahili, mwenda bure si sawa sawa na mkaa bure, ndio kitu ambacho mnyama amekifanya hapa Simba Sport Club. Hao mabingwa wa kombe la Muungano hao. Opita mama. Aubin Kramo mchezaji wa Simba ambaye amekuwa nje kidogo ya mchezo kwa majuma kadhaa. Alikuwa ni moja lakini ya wachezaji ambao walisafiri na timu kuelekea katika michuano hiyo ya kombe la Muungano na wamerejea na ushindi, wamerejea na ubingwa kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Waswahili wanasema kikubwa kidogo ukiwa nacho, ukiwa huna hicho ni kikubwa. Ndio kitu ambacho mnyama Simba amekifanya hapa. Ali Salimu huyo, Babacar Sarr mfungaji wa goli pekee iliyosaidia Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Pao Marijobe huyo, Pao Marijobe huyo, Babacar Sarr mfungaji pekee wa goli lililoipatia ushindi Simba Sport Club, goli ambalo liliwawezesha Simba Sport Club. Onana gonga tueshe. Onana huyo anaonekana amechoka, hata kuongea anashindwa hapa. Bado tupo hapa mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV na tutakuletea kile ambacho kinaendelea kutokea. Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji ambaye alipata tuzo akifuatiwa na Ayubu Rakredi, mchezaji ambaye pia alipata tuzo ya golikipa bora wa mashindano hayo ya kombe la Muungano. Fred Michael striker wa Simba ambaye kwenye michuano hiyo alifanikiwa kufunga goli moja. Fred Michael huyo mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club. Duchu akiwa ni miongoni mwa wachezaji wa Simba waliofika. Kikombe hicho mtazamaji.
Wa Mpenja TV, hilo ni kombe, huyo ni mwali. Wanasema kikuu kidogo ukiwa nacho, ukiwa huna kikubwa. Huo ni ushindi wa wanasimba. Hiko ni kikombe cha mashabiki wa Simba Sport Club. Kikombe hiko kikinyanyuliwa juu.
Asante sana. Haya, twende kwenye tuna moja.